Wakati unacheza Simba ilikuwa ina wachezaji wengi ambao wana experience kubwa, lakini mwishoni mwa msimu Simba ikasajili wachezaji wengi vijana. Unaionaje Simba ya sasa hivi na ile ambayo wakati ule wewe unacheza?
Simba sasa hivi na Simba zamani, naona yote iko vizuri, yote iko vizuri. Hata zamani wanacheza vizuri, yote kwa Mungu. Leo wanapata chance ya kufika finali ya Confederation ya Africa. Sasa hivi tunashukuru Mungu, tunafanya dua kwa timu ya kwako, timu ya mimi, timu ya Afrika, kwa Tanzania, wa Tanzania yote. Leo mimi niko nje, zamani na mipita hapa kwa Simba, tunacheza hamna kufika finali. Leo Mungu asaidia wachezaji mwingine na timu wamefika finali. Mechi ile wamecheza kwa Morocco. Tuangalia mechi. Sasa tunashukuru mechi ya hapa, Simba anapata chance ya kufunga goli 2 kwa Simba. Kwa mimi kidogo
Ni magoli machache.
ya kidogo tu kwa mimi.
Of course watu wengi wanasema magoli mawili ni machache, lakini kwa experience yako wewe umecheza Morocco ukiwa na Simba kipindi kile mko na Wydad Casablanca, eh? Yes. Wydad na Raja kwa kipindi kile. Kwa pressure ya Morocco na matukio ambayo Simba waliyapata, unaona nini ambacho pengine labda kilikuwa kiliwaangusha? Kwa hiyo ukiangalia kwa experience yako kama mchezaji, lakini pia umecheza na Simba pale Morocco, kitu gani ambacho unahisi kwamba labda kiliwaangusha kwa namna moja ama nyingine?
Sasa mambo hiyo ya kwa mchezaji. Mchezaji sasa hivi hamna mambo ya kusema nyingi kwa mchezaji. Sasa hivi kichwa tu. Kama kichwa wako iko nguvu, focus kwa mechi. Umeona kila dakika unapata kwa mechi hii ya final utafunga. Walifunga, wachezaji mwingine wanafunga. Umeona timu inaanza kucheza kidogo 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 mpaka mechi imeisha. Pata chance ya kwanza fanya yote kufunga. Chance ya pili, ya tatu, nne. Umeona mechi tulicheza na zamani, mechi ya zamani Champions League.
Yeah, zamani. Yes.
Tulicheza na Horoya 7.
7, yes.
Yeah.
Benjamin Mkapa pale.
Yeah, tuliongea wachezaji tu. Baba, mechi hii kama tunapata pointi 3 tunaenda robo final.
Robo finali.
Wachezaji yote wanasema baba, mambo ya pesa tu weka pembeni. Mechi hii tushindi mechi hii. Wameona mechi tunaenda kwa uwanjani, kwa pitch. Hamna mtu anachoka. Wewe umechoka, mwingine yuko bench anakuja. Sasa kwa mimi nasema kwa wachezaji ya mechi huyu anacheza, huyu anapata dakika ya kucheza mechi ya final. Wasahau mambo kwa pesa, kwa nini, focus na mechi. Focus na dakika ya kwako. Cheza. Kama unacheza, umechoka, mwingine yuko bench.